Rapa Snoop Dogg anashtakiwa huko California na mmoja wa wachezaji wake wa zamani anayedai kuwa yeye na mwenzake alimnyanyasa kingono miaka kadhaa iliyopita. Rapa huyo anayejiita Gangsta ambaye anatarajiwa kucheza mchezo wa Super Bowl half time siku ya Jumapili anadaiwa kumlazimisha mwanamke huyo ambaye hakutajwa jina lake kumfanyia ngono ya mdomo mwaka 2013 alipokuwa akirekodi kipindi cha television cha Snoop Dogg Double G News Network. Katika hati ya mashtaka iliyowasilishwa kwenye mahakama ya California inaeleza jinsi Snoop Dogg alivyomshambulia mlalamikaji katika kesi hiyo. Mtandao wa TMZ uliripoti kuwa Snoop Dogg amekanusha madai hayo. Kesi hiyo ilitolewa siku ambayo msanii huyo wa rapu alitangaza kuwa amenunua Death Row Records, lebo ambayo ilizindua kazi yake. Jina lake halisi ni Koldzaar Kelvin Broadus. Amezaliwa Oktoba 20 mwaka 1971. Ni rapa wa Kimarekani na pia ni mwigizaji wa filamu. Alipata umaarufu kama Snoop Dogg. Mwanzoni walikuwa wakimuita Snoop Dogg Dogg. Snoop Dogg amekuwa na kesi kadhaa ikiwa ni pamoja na kutiwa hatiani kwa makosa ya dawa za kulevya na silaha. Rapa huyo alishtakiwa kwa mauaji ya mwanafunzi wa shahada ya kwanza mwaka 1993 na baadaye kuachiliwa huru. Mara nyingi akishutumiwa kwa chuki dhidi ya wanawake. Kesi hiyo inaweza kutatiza kuonekana kwake wakati wa mchezo huo siku ya Jumapili. NFL iko chini ya shinikizo ya kuonyesha kwamba inachukua mkondo thabiti dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na wachezaji wanaodaiwa kushambulia kusimamishwa mara kwa mara kwenye ligi. Asia Gamba, Mwanzo TV.